Pongeza, halafu ninyi mtaniunga mkono. Maharusi ukiwaangalia wote wana nyuso za furaha. Maharusi wetu wamependeza. Hebu wote kwa pamoja wapigieni makofi na vigelegele. Hebu angalie bwana harusi, kinywele zake amezipunguza, zina kimo cha sisimizi. Angalia uso wake una upako wa pesa. Angalia pua yake imechabuka kidogo, lakini na kiwango cha TBS. Wazungu wanasema ni handsome boy. Janet ni binti mrembo anayependeza, mpigieni makofi na vigelegele. Binti mcha Mungu, kila siku yeye kwake ni furaha, makofi kwake. Bwana harusi, naomba nikupe maandiko machache kwa sababu ya muda. Wewe ni mcha Mungu pamoja na mkeo. Mwanzo 2:18, Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, lazima awe na msaidizi wa kufanana naye. Janet ni msaidizi wako wa kufanana na wewe, mtunze vyema, sawa? Efeso 5:25, enyi waume mwapende wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mpende mkeo kushinda kitu kingine, sawa? Mithali 19:14, nyumba na mali mtu anapewa na wazazi wake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Ametoka kwa Bwana, mtunze vyema, sawa? Waebrania 13 mstari wa 4 mpaka wa 6, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, msiwe watu sana wa kupenda fedha, mtosheke na mnachokipata. Mnanielewa? Mithali 19:14, nyumba na mali mtu anapewa na wazazi wake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Ametoka kwa Bwana, mtunze vyema, sawa? Mathayo 19 mstari wa 4 mpaka wa 6, mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, na wawili si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, asije mtu akawatenganisha kwenye ndoa yenu, sawa sawa. Malaki 2:14-16, enyi waume mjihadhari na nyoyo zenu, mtu awaye yote asimfanyie mambo ya hiana mke wa ujana wake, maana mimi nachukia kuachana kwenu, asema Bwana. Usije ukaachana na mkeo ukamchukiza Mungu wako, nanielewa? Bwana harusi, sikiliza aya kwa makini. Bibi harusi, isikilize kwa makini, kama hataitekeleza unipigie simu, sawa sawa. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5, Biblia inasema mtu mume akipata mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi lake, na wala asifanye kazi na wala asifanye biashara kwa muda mwaka mzima, akae ndani tu amfurahishe mkewe.
Oya shake body.
Jamani, niendelee nisiendelee? Sikiza jane, Efeso 5:22, enyi wake mwatii waume zenu kama vile kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Mtii mumeo ili akupende zaidi, sawa? Jamani, wanawake mna hasira za haraka. Mhubiri 7:9, usifanye haraka ukasirika rohoni mwako, maana hiyo hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu. Wewe ni mcha Mungu tena ni msomi, hasira haikai kwako. Jamani, mwanamke yeyote akiolewa, kitu cha kwanza na watilie mashaka eti watavunja nyumba usema mawifi. Sio kweli. Hakuna andiko kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo linalosema mawifi huvunja ndoa za kaka zao. Mawifi gonga vigelegele. Mithali 14 mstari wa kwanza, mwanamke mwema mwenye busara mwenye hekima anaijenga nyumba yake, yule aliye mjinga na mpumbavu huivunja kwa mikono yake. Jana tuone hekima na busara, nyumba utaijenga. Mpigieni vigelegele. Wakorinto wa pili 15:33, usidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Binti, usikae kwenye watu wenye mazungumzo mabaya wakakuharibia tabia yako njema, sawa? Mithali 30.
1:15. Mwanamke mwema anaamka mapema kabla usiku haujaisha. Binti wangu, ukaamke mapema kabla mmeo hajaamka, sawa sawa. Mwanamke mwema anaamka mapema, anawaandaa watoto kwenda shule. Mwanamke mwema anaamka mapema, anamwandalia mumewe chai asubuhi. Mwanamke mwema anaamka mapema, anamwandalia nguo za kwenda nazo kazini. Mwanamke mwema anachelewa kulala, akimbembeleza mume wake mpaka lale fofofo. Wamama, niendelee nisiendelee? Mwanaume ana sifa mbili, mwanaume sifa mbili ya mwanaume. Si unakaa na mke bila kufunga ndoa, huna sifa, lakini nendo kairekebishe. Ima sifa hiyo ameipata, mpigieni makofi na vigelegele. Sifa ya pili ya mwanaume, mwanaume wa nguvu, akipita barabarani watu wanapisha njia, akiingia mitaani watu wanampigia makofi. Mwanaume wewe, piga ua, lazima uwe na madeni. Haya, muda wangu namalizia. Research ya maprofesa, research ya wachungaji, research ya manabii, mitume, mashehe imebaini watu waaminifu kwenye ndoa wanaoongoza kwa uaminifu. Hii ni research ya wasomi na wacha Mungu wanaoongoza kwa uaminifu kati ya mume na mke. Mimi nasema tu msinilaumu, kati ya mume na mke waaminifu ni akina mama. Wamama uongo? Kwa mwanaume mwaminifu ni mimi peke yangu. Anafuata bwana harusi. Asante sana. Waheshimiwa wageni waliko, mabibi na mabwana, naitwa Elias Richard Mpiga. Elias Richard Mpiga, penda kuniita niite mtoto pekee Tanzania, mtaalamu wa magonjwa ya moyo na wenye wasiwasi na maisha yao. Chukua namba yangu nikusaidie wakati unaofaa hata usiofaa. 0655 29 11 52, 0655 29 11 52. Mtoto pekee Tanzania.
Singuo utaomba mtu, singuo utaomba mtu, mtoto singuo utaomba mtu.
Aya, asante sana. Vyema, mgeukie jirani yako, mwambie hakika umependeza, na wewe mwambie ni tabia yangu mimi.